Kondela, nadhani mnamfahamu. Akasema, Mheshimiwa mbunge, hapa kwetu swala la maadili sasa limeanza kumonyoka. Hapa kwetu sasa Tabora, ndugu zanguni, swala la maadili limeanza kufanya nini kina mama? Kumong'onyoka. Akasema sasa hapa mjini hata ulawiti umeanza kuwa mwingi. Kweli si kweli? Amesema kiongozi wa dini, tusaidieni viongozi wetu. Mimi nikamsikiliza, aliponipa maiki nikamwambia sio hilo tu, sio tu hilo la ulawiti, kuna kina mama sasa wanaoana wenyewe kwa wenyewe. Kweli si kweli? Ndio wapo. Achia mbale wale wavutaji vutaji wale wanaotupigaga na ngwala usiku. Kuna nini? Aya, shisha nao ni ulevi ule ule wa moshi ule. Lakini kuna vijana wetu ambao matendo yao sisi kama wazazi tunatakiwa kuisaidia serikali. Kwa sababu vijana hawa tunaishi nao. Vijana hawa wanatuzunguka kila mahali. Swala la ulinzi na usalama linatuhusisha na sisi vile vile kama wazazi. Tuendelee kuchunguza wazazi wetu. Kizazi kinaanza kumong'onyoka, lakini tukishika nafasi zetu vizuri, mambo haya yatakuisha. Nadhani mnaelewa, baadhi ya vyama wanaunga mkono haya mambo ya ndoa ya jinsia moja. Nadhani mnafahamu. Hatuvitaji hapa, tutataja muda wake ukifika. Muda wake ukifika tutawakumbusha na sauti zao za kuunga mkono ushoga, tutawakumbusha, tunazo. Huwa hatufuti zile. Ndio maana nimwambieni sumu haifanyi nini? Haionjwi. Ukionja wafwa, huwezi kupona. Kwa nimeona ndugu zanguni, nikumbushe hili swala la maadili ni muhimu sana kwa vijana wetu, na sisi tunajitahidi ulinzi shirikishi, lakini pia na kuiambia serikali ituongeze nyenzo za kutosha, kwa maana ya vituo vidogo vya polisi sehemu ambazo hamna, iweze kutusaidia. Lakini kuna swala niliambiwa, sijalisikia kwenye risala yenu, lakini bado linafanyiwa kazi. Ule mgogoro wa Usule huku, wanajeshi pamoja na wananchi. Hili swala nilimfikishia Mheshimiwa Rais kwa wale ambao mlikuwepo, na walikuja watu wawakilishi wa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutatua mipaka ile ya kijeshi. Kama bado kutakuwa na tatizo, mumuone mkuu wa wilaya, ili mkuu wa wilaya amuone mkuu wa mkoa. Hatimaye kama kuna sehemu bado haiendi vizuri, basi iweze kurekebishwa. CCM oye! Ndugu yangu Kananda, ile swala la barabara ya Usule, kama mkandarasi hafanyi vizuri, mumripoti. Kama mesha mripoti, ili hatua ziweze kuchukuliwa, muweze kubadilishiwa mkandarasi. Fedha zilishatolewa. Serikali hii ya awamu ya sita chini ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan iko kasi. Mimi nilikuwa ni mmoja wa bunge wachache waliokwenda kwenye uzinduzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Yule mama jamani amefanya kazi kubwa sana. Nadhani mlisikia baada ya Dr. Magufuli kufa, kuna watu wakasema oh, miradi imekufa. Nadhani mlisikia. Sio kweli, sisi wengine tunatembea. Tena ile miradi imeenda kwa kasi kubwa sana kuliko hata ilivyokuwa kwa miaka ya nyuma. Mama Samia oye!